Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.
Na mtazamaji wa Manara TV, karibu hapa asubuhi nyingine tena katika meza ya magazeti. Nikualike hapa ni mimi David Felicia, niko na ndugu zangu Abduli Mkenge, Leila pamoja na Betha. Tutakupitisha kwa kile ambacho kimeandikwa. Tuna magazeti kuna gazeti la Habari Leo hapa, Mwananchi pamoja na gazeti la Nipashe, lakini kwenye michezo tuna gazeti la Mwanasport pamoja na gazeti la Sport Extra. Kwa kuanza gazeti la Habari Leo wanasema serikali yaonya dhihaka kwa raisi. Ni baada ya maagizo yake kukiuka Kariakoo. Majaliwa avunja vikosi kazi kodi TRA. Kwa habari picha kama ambavyo inaonekana hapa, Leila.
Ndio, Majaliwa kuonya hivi serikali.
Serikali yaonya dhihaka kwa rais.
Rais anatoa agizo, kisha mamlaka husika mnataka uandikiwe barua.
Ndio.
Yaani unaambiwa kwa mfano David, mimi kiongozi wako nakwambia, inuka fanya 1 2 3. Afu unaniambia nataka kwa maandishi. Hicho ndio kilichotokea.
Na nafikiri
Na hiyo ndio kuonyesha.
Na kwa kuongezea ndio maana tumelala na PDF.
Mkenge. Na okay.
Au nyinyi usiku wenzangu hamjaona PDF hiyo?
Imekuwaje imekuwaje hapo?
Hebu tukumbushe.
Ukisoma story hiyo ya mbele ya Habari Leo na pia ukisoma story ya Mwananchi, ni story mbili lakini zione katika engo, ni story moja ambazo katika engo mbili tofauti.
Tofauti tofauti.
Na ndio maana usiku tukaona mabadiliko katika baadhi ya mikoa.
Ni kweli.
Tumeona Chalamila kaka yetu ametoka zake Kagera, amekuja Dar es Salaam.
Ndio.
Mzee wangu, baba yangu, rafiki yangu Amos Makalla ametoka Dar es Salaam ameenda Mwanza, na aliyekuwa Mwanza Malima ametoka Mwanza ameenda Morogoro.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiria kwa kilichotokea jana pale, kwa sababu alienda, sisi mimi na leo asubuhi tulikuwa pale, alienda pale mkuu wa mkoa, lakini kama kwa kuna miscommunication,
Tulikuwepo. Mkonde.
Ndio.
mkuu wa mkoa anasema jambo hili, wafanyabiashara na wengine pale ni mzozo. Kwa mimi nilipokaa usiku nikaona ile PDF kwa akili yangu tu ya kusomea Cuba, nikaunganisha matukio.
Sawa sawa.
Nilipounganisha matukio ndicho nikija kupata iko ambacho anakisema waziri
Okay, sawa sawa. Lakini habari nyingine kwenye gazeti la Habari Leo wanasema Membe kuzikwa leo Rondo.
ya kijijini leo.
Lakini kuna nukuu hapa anasema tumwenzi kaka yetu huyu kwa kupenda kujitoa kufanya kazi kwa ajili ya watu wengine, kwa sababu hata wakati anafanya haya alijua ipo siku atatoka duniani.
Na ndio inavyotakiwa.
Yani sijaelewa hapa Mkenge.
Na David
Inavyotakiwa. Unajua mtu anapokuwa yupo alafu aka
Yaani kwamba alijuaje kwamba yeye atatoka duniani?
ndio maana kila
kufa kila mtu. Kwa hiyo David utaishi siku zote. Si tuko sisi tutakupeleka kwenu Kagera huko Bukoba, tutakupeleka.
Bukoba. Ni kweli.
Lakini siku zote ataishi kwa sababu ndio maana watu ambao wanajua kwamba mimi ninaishi kwa malengo fulani katika maisha au nataka niache alama fulani, legacy fulani, wanaandika vitabu.
Legacy.
Kwa mfano kama Mheshimiwa hayati Membe, yeye kaandika kitabu chake kama ilivyokuwa kwa Benjamin
Ndio.
Yeah.
Mkapa. Maanake anataka na nyinyi mjifunze, watokee kina Membe wengine wengi sana.
Meki.
Kupitia maandiko yake.
Okay.
Lakini ile inakuwa vipi? Yaani mtu anakuwa anajua au inakuwaje?
Kwa sababu ukiangalia Mkenge alichokisema hapa, anasema yani tumwenzi kaka yetu huyu kwa kuwa kupenda kujitoa kufanya kwa ajili ya watu wengine, kwa sababu hata wakati
Kwa sababu kufa inakuwaje mpaka anaandika nukuu?
Unajua
David,
anafanya
hakuna kitu kipya.
mwanadamu ana matukio makubwa matatu duniani:
ndio
kuzaliwa,
moja
kwa mwanamke kuolewa, mwanaume kuoa, alafu watatu kufa.
sawa,
Ishi utakavyoishi, ishi, fanya utakachokifanya, iko siku isiyokuwa na jina.
lakini swala la wewe
Yaani ishi utakavyoishi, lazima utaishi katika vitu. Kuna vitu vile huwezi kuviepuka.
ndio
Huwezi kuviepuka maana kuzaliwa, na huwezi kuviepuka maana kufa. Unaweza ukaepuka labda usiolewe au usioe, au unaweza ukaolewa lakini ukaachika,
au sioe. Yaani hivyo vitu ambavyo wewe unafanya tu kama kuchagua, lakini swala Kuzaliwa na
au unaweza ukaoa afu
Lakini kufa
kufa.
Kufa hiyo ipo tu shekhe. Yaani wewe jua ipo siku.
na ndio.
Tutakuja ndugu zako pale, mikono yetu imekaa nyuma, tumekuja wadevu kama sisi Waislamu unafungwa mfungo wa pipi. Linatoa jina lako watu na rehemu. Unaweka katika jeneza pale, ya jamani, anemdai mkenge.
Mtaomboleza. Mdai kwenye madeni.
Wanapita pale.
Anayemdai, aliyekuwa anamdai Mkenge. So anamdai kwa sababu si
Hapo kwenye madeni hapo.
No, na aliyekuwa anamdai mkenge, labda pia anayedaiwa na mkenge.
haupo. Aliyekuwa Mkenge.
Anadaiwa.
Mkenge.
Kwa pale kama unadaiwa na kama unadaiwa unatakiwa uende kwa ndugu wako bwana, bwana kutokea nini?
Hivi Mkenge nikuulize hapo hapo. Huwa wanaodaiwa huwa wanajitokezaga?
Ni ngumu.
Bwana, mimi naweka kando gazeti la Habari Leo nageukia gazeti la Mwananchi, anasema hasara uzembe. Hasara uzembe ni swala hilo hilo tu la jana mgomo.
Uzee. Unajua na ukitazama kabla ya waziri mkuu kwenda pale Kariakoo, wafanyabiashara walikuwa wamesimamia huu msimamo wao, unakumbuka? Wamesema hatutafungua maduka
Atu maduka
Ndio.
na yoyote atakayekuwa kati yetu atakayeenda kufungua maduka tusije kulaumiana.
tunalala naye.
Ndio, kauli nzito sana. Yule ni alikuwa nani, mwenyekiti wa
No, ni miongoni mwa wafanyabiashara, ule ni msimamo wao wao.
Viongozi wa wafanyabiashara.
Okay.
Lakini baada ya kwenda waziri mkuu, kila kitu kilibadilikia hapo, na kwa serikali kuonyesha haina masiara.
Ndio.
Na maana nasema usiku tumelala nini? PDF.
Hivi mtu akisikia PDF aelewe nini hapo?
Ni karatasi lile ambalo imetoka Ikulu ya mabadiliko. Fulani ametoka hapa ameenda huku,
Ya teuzi.
Uteuzi.
fulani katoka hapa ameenda kule, ndiyo tumelala nayo.
Teuzi mpya.
Na kwa muda ambao PDF ilikuwa imetoka, nilikuwa najua tu kikawaida hamna gazeti ambalo likakava, kwa sababu muda ule magazeti yote tayari yameshaenda kiwandani.
Sawa sawa. Lakini ameandika anasema, kwa hiyo hasara ya uzembe, anasema saa 11 za mgomo wa wafanyabiashara wa Kariakoo zilizosimamisha shughuli za kiuchumi na kusababisha hasara kubwa, wafanyabiashara waweka msimamo. Majaliwa awafuata kuwatuliza, asitisha operesheni wanazopinga. Wachumi warusha lawama kwa serikali kupuuza malalamiko.
Yaani ukitazama, tukiongea ukweli David, mimi siko upande wa yoyote, lakini kuna kikao kinapaswa kukaliwa.
Kwa sababu
Ndio.
Hizi pande mbili zikutane, wafanyabiashara wakutane na watu wa masuala kodi wakutane, kwa sababu mimi naamini, kwa sababu tunaishi mtaani, watu wanaishi katika mazingira magumu David.
Ni kweli kabisa.
Yaani achana hivi tunavyovisoma, lakini sisi wenyewe tunaishi huko mitaani. Anavyokuhadisia mfanyabiashara, yaani unaona kabisa kuna sehemu hakuko sawa.
Sawa.
Sasa ili kuondoa hicho kitu na mtu labda asijihisi kama yeye anaonewa, watu wanapaswa kukutana pande mbili, mje.
lakini hii hasara ni kilio cha muda mrefu.
Yeah, okay.
Kwa hiyo kilikuwa kinanyamaziwa.
Na taarifa ilikuwa haiendi au
Ndio maana wataalamu wa uchumi wakasema kwamba ingekuwa imeshachukuliwa toka mwanzo wakati wanatoa malalamiko yao, na mamlaka hiyo ya mapato wamesikia malalamiko yao wakachukua hatua toka hapo na mamlaka zote zinazohusika, basi hapa tusingefika hapa. Kwa hiyo ndio maana wakasema
Yaani una
Lakini Mkenge, jambo kubwa la kupongeza, kumbuka mheshimiwa waziri mkuu
hasa nini uzembe.
yeah.
yeye alisema kuja siku ya Jumatano, lakini akaona hapana, hii hali imekuwa, akatia timu muda huo huo.
Ndio. Of course situation ilikuwa ni mbaya sana.
Lakini
Situation ilikuwa ni mbaya sana.
Emergency.
Yeah.
kwa upande wangu mimi
Mazingira yalikuwa magumu sana.
Lakini hata hivyo
hapo, mimi naona yani sehemu zote mbili wakubaliane,
Betha.
Ndio hivyo, ndio hivyo, yaani ndio hivyo.
wakae vikao, kwa sababu mheshimiwa ameacha bunge
Ni kweli, ni kweli.
Ndio.
akaja pale, na ukiangalia sehemu kama Kariakoo, Kariakoo ni sehemu ambayo imeingiza pato kubwa sana la taifa.
Imebeba uchumi wa Tanzania na majirani zetu.
Kweli. Yeah.
Amezungumza jana, amesema.
Amezungumza, ni kweli,
na ndio maana hata wenyewe wafanyabiashara wa Kariakoo, wafanyabiashara jana wa Kariakoo walikuwa wanasema hapa sisi tumesimama ni Kariakoo, lakini tumesimama kwa niaba ya
Sema tutawafukuza wageni sasa kwa hali hii.
Ya Tanzania ni kweli
Tanzania nzima.
Nzima.
Wao ni wafanyabiashara wa Tanzania nzima, malalamiko yao ni hayo.
Okay. Okay. Hilo ni gazeti la Mwananchi na mimi naliweka yako.
Kariakoo
Wafanya biashara hao.
Ukitazama
Unajua katika kitu chochote usije ukachezea uchumi. Unajua uchumi ndo yani ni nguzo kubwa inayoendesha nchi.
kabisa.
Kwa hiyo yani utakapochezea uchumi tu ndo ujue ni
Kidogo tu lazima watu waje.
Na unafikiri David masaa 11 ambayo jana kijafanyika kitu kiasi gani jana kimepotea?
Hasara kubwa.
kubwa sana.
Hasara na ya uzembe. Gazeti la Mwananchi aliandika hivyo.
Mimi narudia pale pale. Kuna mlango wa maridhiano unapaswa kufunguliwa.
Ndio.
Kwa sababu wanasema usipokuja kulia katika begi langu, utakuja kulia pembeni ya jeneza langu.
Sawa.
Kwa watu wanapaswa kuambiana, bwana, ili jambo liko sawa, usawa uko hivi na hivi na hivi. Sawa, unasema usawa uko hivi.
Ndio, ndio.
Lakini usawa na mimi uko hivi hivyo.
Ndio, ndio.
Lakini tukianza kutunishiana misuli, tunafungua amfungui.
Mapema. Ndio.
Labda anakuja PM kwa nguvu, anakuja waziri mkuu kwa nguvu yake yeye na ushawishi wake, hapana na nini na nini, kwa sababu watu wataenda, kwa sababu aliyekuja nani ni waziri mkuu.
Tunauza hatuuzi. Na waziri mkuu.
Lakini inapaswa hizi pande mbili zikutane, au walete hoja zao mezani na nyinyi mlete hoja zenu mezani,
Ndio. Mezani tukae tuangalie tatizo nini?
Na
tunachanganua hoja, tunachanganua hoja.
Shida nini?
Mkenge na hicho ndio kitakachofanyika kesho.
Ya Alhamis.
Kesho siku ya Alhamisi ambapo atakaa waziri mkuu,
Alhamis ni kesho kutwa.
Kesho kutwa.
atakaa wizara ya biashara, itakaa na mamlaka ya TRA, wote watakaa watazungumza na kuweza kusuluhisha hizo kero na matatizo yalikuwa wanakutana nao wafanyabiashara.
Ndio. Sawa, sasa nasema waziri mkuu aacha kikao cha bunge kuwahi, atoa maagizo matatu. Endelea ukurasa wa pili Nipashe ili kujua maagizo gani ameyatoa pale.
Ya.
Yaani ameacha bunge akawahi
Ndio maana
Ndio kile
Na
kikao.
nimesema David.
ambacho pale.
amesema ni hivyo tu kwa sababu leo anaenda Rondo kwenda kumzika.
Kwenye msiba
Kwenye kuzika.
Lakini ni jambo angeweza kulimaliza hata leo.
Ndio.
Yeah.
Ila kwa sababu ya msiba akasema hapana hapana.
Msiba. Na amesema amekuwa very clear kwamba anaenda Rondo kwenda kumwakilisha mama ambaye hatakuwepo. Kwa hiyo Rondo leo miongoni mwa watu wakubwa watakuwepo katika msiba ni Majaliwa pamoja na Jakaya ambaye alikuwepo siku ile Karimjee lakini alichelewa. Kwa heshima na uandamizi wake dhidi ya Membe, yeye atakuwepo huko kuanzia asubuhi tunapozungumza mpaka jioni ambapo rafiki yake atastiriwa katika nyumba yake ya milele. Basi.
Lakini pia habari picha kama unavyoona wafanyabiashara wapo katika hali fulani hivi kama hawaelewi nini cha kufanya. Unaona hapa wana magunia, yani huyu ana gunia lake, huyu
Wamepatwa wametahamaki.
Shaka la bagala.
shati lile linakueleza kwamba hali hapa mtu Kariakoo. Kariakoo yani
Sio shwari.
Jamani, tamaki.
si sawa. Ili shati mkenge si.
Umeona hiyo kofia?
Kofiana.
Inaonyesha hali shwari.
Hayo kofia hana. Yaani hapo mkono unapiga hapo, yeye kitendo hicho tu cha mkono kupiga huku.
Sema na Wahindi tena walikuwa wengi pale.
Ngoma ngumu Kariakoo.
Wakaliako.
Kuna kitu kimoja mimi nasema. Ukiona Muhindi
Eneo lako.
hayuko sehemu ambazo wewe unaishi, litazama vizuri ile eneo.
Wewe unaishi.
Plastiki hao.
Kwa sababu angalia, mimi nakwambia Wahindi Kariakoo, Wahindi Upanga, Muhindi Kurasini.
Kurasini.
Au Mbagala.
Wewe kuna kote kwani kuna Muhindi kule?
Bado tangu nimeishi kuona mwindi. Bila kando gazeti la Nipashe.
Kwa hiyo Muhindi Kurasini ni Muhindi mwenzetu.
Sasa tutahamia kwenye magazeti ya michezo na mbele yako nina magazeti mawili ya michezo na gazeti la Mwanasport pamoja na Sport Extra Mkenge. Kwanza niinuke. Kwanza niinuke.
Umenuka kwa
Bwana.
Nimeinuka.
hizo picha mbele, sio mambo picha za Yanga.
Picha kubwa kabisa kama unavyoiona ni Fiston Kalala Mayele na mpira wake. Na kesho kuna jambo kubwa. Yanga Afrika, South Africa.
Kwa Madiba.
Hey.
Mazito.
Nini kimeandikwa huko?
Besa anakwambia hawa tunao. Picha kubwa hapa. Tena kwa kumsisitiza kwenye picha na bosi yupo kule.
Hivi tumesoma gazeti ya kwanza Afrika la kuandika.
Garibu yuko kule.
Hawa tunao.
Hatujapitia.
Hatujapitia. Yaani inawezekana magazeti yapo lakini hatujapitia. Na kwa msisitizo na bosi yupo kule. Garibu GSM.
Gari GSM
Unafikiri itakuwa mechi aina gani?
ya kimataifa hiyo.
Mkenge.
Hiyo ya
Nzito.
Sasa kwani Ghalib anaingia uwanjani?
kitaifa.
Yaani bosi kuwepo tu pale.
Of course boss kuwepo kuna kitu kinachoongezeka.
Kunachangia nini?
Sehemu yoyote hata wewe unajua hapa tukiwepo ofisini akaingia hapa bosi mkurugenzi hapa. Wewe hapo unapata picha gani?
Unaambiwa mcheza ngoma ukimsifia anasimamia hadi kucha.
Mcheza ngoma ndivyo nasema, si ndio bosi, yani bosi uwepo wake pale.
Jambo zito Mkenge, bosi kuwepo Sauzi.
Ko David anasemaje? Anasema kwamba bosi kuwepo pale ndio watu watakuwa wanakazana zaidi.
Yaani mimi sina shaka, yani jambo hilo mimi naona lina uzito.
Limepita, yani unataka kusema limepita, limeisha.
Yaani lina uzito. Si ajabu hapo kuna jambo.
Sisi tunakiweka hichi kipande chako.
Anasema kina
Hiki kipande chako tutakitunza.
Tutakitunza maabara.
Unakitunza hiki.
Tunaweka akiba.
Alhamisi hapa atakuwa jambo lingine Mkenge.
Bana. Tunakiweka, tunakitumia kwa mbele TBT.
Kubu.
Tunakiweka tu.
Kinabaki maktaba.
Kama
Anasemaje? Kina Mayele kuweka rekodi yao mpya.
Of course kama Yanga atafanikiwa kuingia hatua ya fainali, na sio kina Mayele, kila mmoja aliyepo ndani ya Yanga, kuanzia management, kuanzia coaches, kuanzia sijui wakota mipira, sijui kuanzia security, kuja kwa wachezaji, kuja kwa GSM mwenyewe, kila mmoja anakuwa ameandika rekodi ambayo, kwani David nafikiri leo hii tukitaja kizazi cha mwaka 80 ambacho alifuzu mataifa Afrika, tutamtajia Peter Tino Samjo, tunamtajia kina Smith na Fueniali, tunataja kina Mambo Sasa, tunataja sijui kina Edipazi, sijui kina Taredi Gechila Tenga.
Ndio. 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 Faza huyo.
Wako watu wengi ambao tukitaja master yote mwaka 80 tunawataja hao.
Ndio. Sawa.
Ndivyo ambavyo huko mbeleni vizazi vyetu ama sisi tutakuwa tayari tumeshatangulia, nao watakuja kusema mwaka 2023 Dar es Salaam Yanga Africa walifuzu hatua nusu finali, na miongoni mwa watu waliofanya Yanga ifuzu ndo wanaanza kumention hao watu, ndo kina Mayele.
Ndio. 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 Wakina Mayele, wakina Yannick Bangala, wakina Kiki.
Na kipindi hicho kuna generation nyingine ya mashabiki, wanachama, wachezaji, viongozi, kwenye kila kitu.
Kipindi hiko Mkenge haupo.
Kwa hiyo Mkenge
Watu
Lakini
unasema kwamba historia inatengenezwa.
washa.
Felicia ni hapa kwenye huu mchezo wa kesho dhidi ya Marumo Gallants.
Ni historia inatengenezwa kweli
Unajua rais wa kule Abraham Sero ameweka bilioni 1 mezani, bilioni 1 mezani
kwa kila mchezaji, kwa kila mchezaji.
Kwa kila mchezaji au timu nzima bilioni 1.
kwa timu, yani wakiweza kuitoa Yanga bilioni 1 mezani.
Naona
Kwa hapo kuna vita mabosi hapa.
Hapo ni vita
Pamoja kama gari bukaenda kule na kule pia kuna bosi wao naye pia anasema hapa nyumbani haiwezekani.
sasa hapo tunasema nini? Ujao tunasema nini? Hiyo ndio vita ya panzi. Furaha
Kwa kunguru na kina nani?
wachezaji.
Sasa habari picha anasema South tizi limenoga kama unapoona hapo.
Of course hoteli ambao wamefikia Yanga,
Wachezaji
Wanajifua.
hoteli ambao Yanga wamefikia ni hoteli ambao 2010 2010 timu ya taifa ya Uingereza ilipoenda kwenye kombe la dunia walifika katika hiyo hoteli.
wanajifua.
Bwana
Afu Leila, mimi sijakupata pata. Wewe Leila hapo kesho wewe utakopo wapi hapo Leila?
Mimi bwana lazima mimi ni mzalendo.
Au mzalendo?
Kwa hiyo lazima nitashangilia.
atakuwa kwenye timu ya taifa.
Kijani, njano.
Ukishasema David, ukianza kusema mzalendo, wewe sio Yanga.
Mimi ni mzalendo. Mimi nitashangilia Tanzania.
Yaani kwa nini usiende moja kwa moja mimi niko Yanga?
No, mimi nataka tu nipeperushe bendera ya Tanzania.
Tanzania. Besa.
Kesho vita ya matajiri utakuwa kwenye kota gani kesho?
Kesho, Besa kesho.
Kwa kweli mimi hapo hapana. Mimi hapo siko kidogo. Au unasemaje mkeke?
Hawaamini macho yao. Besa. Mimi kivumbi.
Kivumbi la kesho kinaenda kupigwa sauzi.
Okay. Nikiweka kando gazeti la Mwana Sport, sasa tumalizie na gazeti la mwisho la Sport Extra. Picha kubwa hapa namuona Luis Miquissone akicheka, akitabasamu.
Kwa bashasha.
Hii ya Miquissone hii. Hii na nini?
Yaani taarifa Miquissone
Inaashiria nini?
Trageni ya mtaja Luis Simba.
umepoa.
Yani hapo Mkenge.
Yaani taarifa Miquissone
Eti Mkenge.
umepoa.
Kila Simba inapoboronga lazima aletwe huyu.
Hakuja taarifa Yanga David akainuka na akaweka mkanda wake vizuri.
Kila Simba inapokuwa inafanya vibaya lazima huyu aletwe huyu. Huyu analetwa kila siku. Tumechoka sisi.
Felicia, habari inasemaje hiyo?
Hii anasema eti ageni amtaja Luis Simba Miquissone huyo.
Ehe, alafu
Afunguka kila kitu kuhusu usajili. Akili kukosa walio akili kosa waliolifanya, yani kitendo kile cha kutokumleta huyu Miquissone kwa msimu huu, yani kama walifanya kosa.
Kwa kosa alilolifanya. Kosa.
Tafikiri kama mchezaji yeye peke yake. Mkenge.
kwani tatizo?
Yani
Yaani kwani Simba kusema wanamtaka Luis Miquissone, hilo ni tatizo?
ndio
Mpaka useme hapa kila Simba ikiwa
wanakwama wanageukia kwake.
tatizo. Tatizo.
So
Mimi nadhani hapa try again alichokimaanisha ni kwamba anataka kusajili wachezaji wenye kiwango kama cha huyu Miquissone, yani watokee Simba.
Cha Miquissone. Ni kweli.
Huyu alikuwa Simba akaenda Al Hilal.
Yeah. Misri.
Kwa hiyo yeye lengo lake ni kutafuta wachezaji ambao wana kiwango cha Miquissone.
Al Ahly kama cha kwake.
Sio kwamba anataka kumleta Miquissone, ila lengo lake ni kwamba
Kama cha Miquissone. Yeah.
Ni kama mfano.
Na ikimpendeza hata akija Miquissone hamna shida.
amlete.
Sasa sikiliza hii. Anasema baada ya kutua Sauzi, kocha Nabi awaita Chemba, Mayele, Aziz Ki.
Unaona anavyo
Hebu subiri kwanza mkenge.
Changamka hadi una bendi kwenye kiti unanena
Anasema
Yaani mpaka
kabisa.
baada ya kutua Sauzi, kocha Nabi awaita Chemba, Mayele na Aziz Ki.
anapinda.
Kawaida cheka.
Chemba maji madogo kule. Kuna vitu ameenda kuviongeza kule. Alichotaka kuambia kule.
Kuna mambo yanapita.
Mtazamaji atakuwa kamate gazeti la Sports Sasa ili ajue nini kawaambia nini kule.
Na nyingine umeona kama Robertinho anza na nini sijui.
Robertinho aanza kushusha vifaa Simba.
Mkenge subiri kwanza. Dosi Felician.
Robertinho aanza kushusha vifaa Simba.
Felician, habari za Simba mbona kama anacheka?
Hata mimi naungana na Mkenge.
Yaani anashusha sasa hivi anatafuta nini?
Yaani mbona kama
David, si kwa ajili mpango msimu ujao. Msimu ujao.
Msimu upi?
Wanasema yaliyopita si ndwele, yajayo.
Kwani subiri be.
Wanaangalia mbele.
Msimu upi?
Kwani msimu ndio umeshaisha?
Huu watu washanawa.
Ndio maana semaje?
Washamaliza.
Kwani
Jambo limeisha, matanga tu.
msimu umeshaisha, umeshaisha.
Watu wamezika.
Na maana hamna msimu ujao.
Msimbazi watu wamezika.
Au msimu ukisha ndio shughuli za mpira zimeisha.
Haiwezekani.
Wanaendelea kujitayarisha.
Hapa Simba. Unajua Simba ndio walikuwa wakitaka kuonekana kwamba wao ndio baba wa soka. Hebu angalia shughuli kama uone kama shughuli.
Ambayo unakataa.
Sasa wewe unaonaje hapo?
Simba soka soka.
Jana imetoka takwimu Afrika kwenye viwango vya soka.
Yeah.
Ndio.
Yanga amemshusha Simba kwa nafasi moja.
Ndio.
Yuko wa 9 pale.
Kwenye nafasi ya ubingwa Yanga ana 29 kwenye ligi kuu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ameweka rekodi mpya, ameingia hatua ya nusu fainali na akiangalia mguu mmoja fainali.
Na katika hiko unachosema sawa. Lakini Simba anaenda Super Cup. Simba anaenda Super Cup.
Super Cup si mnashirikishwa, mnashindana.
Okay. Si hebu taja sifa mbili za kucheza Super Cup.
Unateuliwa.
Okay.
Tutajie sifa mbili na nilifundisha.
Au sifa moja tu la kucheza Super Cup moja.
Moja tu.
Itatosha.
Hiyo sasa kwa rekodi hiyo basi. Kwa rekodi hiyo basi.
Usiume maneno.
Namalizia habari nyingine, anasema
Wewe sema taja sifa moja tu ya Super Cup.
kwa sababu anashangilia kwa hasira, anasema striker Mzambia apewa kazi maalum Yanga. Sawa. Sasa hiyo tunampa nafasi mtazamaji akamate gazeti la Sport Extra. Kwa kumaliza hapo Mkenge, mimi niwashukuru sana, na leo tulikuwa na magazeti matano mezani kwetu.
Ndio.
Nipashe, Mwananchi, Habari Leo, Mwanasport pamoja na Sport Extra. Kuna kipi huko Mkenge?
Kilichopo ni hiyo misiba miwili.
So kwenye gazeti tuna GSM, tuna
Kuna
Tahoro.
tupe huko.
au ni wadhamini ambao Kiko alichokiweka kwetu, na ndivyo kama tumedress vizuri, tumependeza.
Ndio. Umechukua kule chini.
Mwanadada ushungi umekaa hapa, dada hapo miwani imekaa, japo sio miwani ya nini, lakini ni miwani imekaa hapo.
Mawani. Sio ya jua. Lakini umeona saa hapa, mnyama na hapa.
Hiyo ni kwa upande wa wadhamini, lakini kilichopo leo ni siku ya Maumembe wanakaa katika nyumba yake ya milele.
Anazikwa
Lakini kesho kaka yetu ambao tukisema kaka yetu sio sawa, kwa sababu mimi naamini hata babangu mwenyewe kamezwa umri na Lemutu, kwa hiyo sema babu yangu
Lemotuzi. Yule kwa sababu alikuwa anakula vizuri, ukimtazama mwili wake na umri wake,
William Malecela.
Devi, hiyo ni mtoto wa waziri mkuu Sheikh.
Okay.
Hiyo sio kama wewe sijui mtoto wa nani msakanyoka
Kwa Limboa. Jina langu ni David Felician D7 mzee wa Zengwe, nilikuwa na Abdul Mkenge, Ngumi Jiwe, Mkunga, Ngumi Jiwe pamoja na Leila na Betha. Sisi tunaweka nukta hapo. Tuwashukuru sana. Lakini kumbuka tunapatikana YouTube kule, unaweza ukatufuatilia kule, ukasubscribe kule, ukarudi zako Instagram hapa, ukatufollow Manara TV underscore, Facebook, Instagram, Facebook, Twitter, pamoja na mtandao fulani hivi, ule mtandao ambao mimi kiukweli na huwa na usikia sikia tu
TikTok.
TikTok.
TikTok. TikTok pale tunapatikana.
Wewe mwandishi afuna TikTok.
Kweli, lakini
Kwa hiyo unamvua nyota.
Tuwashukuru na tunasema asubuhi njema.
Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.